Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, Blue Monday ya tarehe 27 mwezi ni Julai, mwezi wa 7 mwaka ni 2020. Napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi tunafungua kurasa na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Okay, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Mkapa simanzi ya tanda Jangwani wampa zawadi. Okay, kazi imeanza, Yanga yalipa kisasi, Simba yatibua dili la Mido wa AC Vita, Niyonzima Kotei wafutwa rasmi. Okay, hapa kama wajumbe wazifyeka Lipuli na Ndanda. Hapa kwa chini nasema Villa ya baki Man United, Chelsea hao, mabao ya Aubameyang yambakiza Samatta EPL. Okay, miaka 14 back to back. Okay, naam. Tugeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo na burudani, katika tetesi za mastaa majuu inasema kwamba Sancho apewa rungu dili Ramani United. Ndo vile Samatta abaki EPL, Man United, Chelsea ligi ya mabingwa Ulaya. Hiyo game ilipigwa jana baada ya hawa mabwana kutoka 1-1. Okay, naam. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe mwanga wa jamii, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba familia yaweka wazi sababu kifo cha Mkapa. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa pili. Okay, habari picha tunaona hapa hivi viongozi wakiuaga mwili wa marehemu, maelfu da wa muaga, taasisi za guswa, siri ya kuzikwa kijijini Lupaso yaelezwa. Taarifa hiyo endelea kuipata katika ukurasa wa 4, wa pili, wa 7, wa 8 na wa 18. Okay, tukigeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Conte afurahishwa Messi kutajwa. Naam, hapa nasema kwamba 19-20 msimu wa tabu, Yanga yaishusha Lipuli huku Ndanda Alliance nazo zikishuka mbao, Mbeya City kucheza mchujo. Okay. Twende gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, siku ya Jumatatu kabisa, katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba kifo cha Mkapa, familia yataja ugonjwa uliosababisha kifo chake, yatahadharisha upotoshaji kwenye mitandao. Rais Magufuli, viongozi washiriki misa maalum, maskofu wafichua alivyokuwa afanye kabla ya mauti kumkamata au kumkuta. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 24. Okay. Mgombea udiwani aangusha kibuyu akiomba kula. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 5. Mgombea udiwani huyo. Na gazeti la Tanzania kurasa zake za nyuma hapo pande michezo na burudani linatujuza kwamba Kanye West amuomba radhi mkewe. Okay, hapa nasema Yanga yaishusha daraja Lipuli, Ndanda Alliance nazo zaifuata Singida United daraja la kwanza. Azam yapania kufanya usajili wa kishindo. Okay, hiyo ni Azam. Naam. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba kwa upande wa habari inasema Chadema polisi, polisi wategana mapokezi ya Lissu leo. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. Nani ni nani uchaguzi wa urais muungano? Okay, taarifa yote ipata katika ukurasa wa 9. Gazeti la Mwananchi bado tunalo kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba kilichomuua Mkapa, familia yaweka hadharani sababu za kifo chake. Daktari yaeleza kitaalamu kuhusu ugonjwa huo. Wananchi viongozi wamiminika kuanza kumwaga uwanja wa Uhuru. Okay, habari picha hapo tukiona jeneza askofu hapo na mamia ya watu wakipita kuweza kumwaga rais. Okay. Gazeti la Mwananchi hilo upande wa nyuma, upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba mbivu mbichi ligi kuu bara ikimalizika. Okay, hapa anasema kwamba majonzi Mkapa akiagwa. Okay. Twende gazeti la Majira.
Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba kumshinda mchungaji Msigwa Chadema kwa kushinda mchungaji Msigwa Chadema kwa wapa tafakari. Taarifa yote pata katika ukurasa wa 3. Kwa hapa tafakari CCM. Okay, TAKUKURU ya banwa itaje waliotoa rushwa CCM Bukoba vijijini. Hapa nasema kwamba wana diplomasia, wanasiasa nguli aliyeacha alama. Hapo ni sifa hiyo ya hayati marehemu. Okay, chanzo cha kifo cha mzee Mkapa chatajwa. Familia yaeleza maneno yake ya mwisho na jinsi alivyokutwa na umauti. Yakemea upotoshaji wa Tanzania waanza kuaga mwili ni simanzi kila kona. Lissu kutua Dar es Salaam leo kumuaga Mkapa kesho. Okay, na polisi yaonya Chadema wanafunzi vyuo vikuu. Na gazeti la Majira hili upande wa nyuma, upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Ndanda Lipuli Alliance zaungana na Singida FDL. Vita ya Hama play off, Yanga yashangilia nafasi ya pili. Okay, twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa hapo inatujuza kwamba JPM aongoza maelfu kumwaga Mkapa Dar es Salaam. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 3. Vilio simanzi vya tawala katika viwanja vya Uhuru na mitaani. Msafara waongozwa na pikipiki 6. Jeneza la bebwa kwenye gari la mizinga. Wananchi wafunga barabara za mitaa. Okay, gazeti la Uhuru kurasa za nyuma hapa linatujuza kwamba jinsi Mkapa alivyotekeleza sheria namba 1 ya FIFA. Okay. Kama si Mkapa leo hii Tanzania ingekuwa na viwanja vya kawaida tu, lakini aliamua kufanya jambo kubwa ambalo viongozi wengine akiwemo rais. Okay, taarifa zaidi utapata humo ndani katika kurasa ya pili. Hapa nasema kwamba Mwakinyo ahidi kumwenzi na okay, Yanga kicheko Lipuli Ndanda Chali. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba nchi ya zizima, JPM waongoza viongozi kutoka kutoa heshima ya mwisho kwa mzee Mkapa, sababu ya kifo chake yatajwa. Msemaji ya familia aeleza alikufa kwenye kiti. Okay, na TAKUKURU Shinyanga warejesha mamilioni ya wastafu. Mgombea udiwani kata ya Sungwi Igunga adondosha tunguri. Okay, mambo ya siasa yo. Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba chipukizi Bongo Flava anayemtamani Diamond Platnumz. Okay, kiungo wa Yanga kutimkia Azam FC. Okay, hapa kama Yanga kushusha vifaa vipya. Aha. Singida United, Andanda Alliance na Lipuli zashuka daraja rasmi. Hapa kama Matola, mimi bado kocha wa Simba. Okay, huyo ni Hassan Matola. Okay, gazeti la Jiji hili kurasa yake ya mbele kabisa tunatujuza kwamba kuzikwa karibu na kaburi la baba yake. Huyo ni rais mstaafu huyo Buriani Benjamin Mkapa mwaka 1938 mpaka mwaka 2020 ni simanzi. JPM aongoza maelfu kumwaga mzee Mkapa. Familia yaweka wazi kumwaga mzee Mkapa sababu ya kifo chake. Aha, okay. Gazeti la Jiji hili kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Shusho afunguka kuhusu Mkapa. Huyo ni Christian Shusho afunguka kuhusu Mkapa. Kafunguka nini? Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 16. Yanga yaizamisha Lipuli, Mtibwa imepenya. Yanga izamisha Lipuli, Mtibwa imepenya. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, siku ya Jumatatu kabisa tulivu, na nchi bado ikiwa iko na simanzi kuhusu hichi kifo cha Buriani hayati mzee wetu Benjamin William Mkapa. Basi shughuli za hapa na pale zikifanyika katika kuweza kumuaga, naye Tundu Lissu kutua Dar es Salaam leo kuweza kumuaga Mkapa, na polisi nayo yaonya Chadema Na wanafunzi vyuo vikuu, yani ili jambo lifanyike katika utaratibu wake. Basi bila kusahau, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Kama kwa Kiswahili simu yako meseti, basi itakuwa hilo neno limeandikwa fuatilia. Hayo ndio magazeti ambayo ya leo ambayo nimekuletea hapa hapa Ngosha TV. Basi tuwe pamoja katika vipindi vijavyo, na watakieni Jumatatu njema na iliyo tulivu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.